Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza nchini, Meja Jenerali Suleiman Mzee, amewataka wanafunzi wanaochukua mafunzo ya uongozi wa juu wa Jeshi la Magereza kujikita kwenye masomo na kuweka malengo ya dhati kwenda kulibadilisha jeshi na kuwa jeshi linalotatua changamoto zilizopo magereza na taifa kwa ujumla. Kamishna Jenerali Mzee amewaasa wanafunzi hao alipokuwa akifungua kozi ya uongozi wa ngazi ya juu kwa maafisa wa Jeshi la Magereza ambayo ilifanyika katika chuo cha KPF kilichopo Kingolwira, Morogoro tarehe 9 Julai 2020. Akitolea mifano mbalimbali baadhi ya changamoto ambazo zingeweza kutatuliwa kwenye baadhi ya magereza na vituo vyenye fursa ya kutosha, Kamishna Jenerali Suleiman Mzee amesema hakuna kitu kinachoshindikana kama maafisa na askari wakijitoa na kufanya kazi zao kwa weledi, bidii na kujiamini. Kamishna Jenerali alichukizwa na tabia baadhi ya magereza yenye fursa za kimaendeleo lakini hayaendelezwi kutokana na baadhi ya viongozi kuogopa kuchukua hatua thabiti dhidi ya rasilimali iliyopo. Naye mkuu wa chuo cha KPF, Kamishna msaidizi wa magereza Lazaro Nyanga, alimshukuru Kamishna Jenerali Suleiman Mzee kufika chuoni kufungua mafunzo na kumwahidi kuwapa elimu ya kutosha wanafunzi wanaosomea uongozi wa magereza ngazi ya juu ili waendane na kasi ya utatuzi wa changamoto zinazolikabili jeshi la magereza na taifa kwa ujumla. Kozi ya uongozi wa ngazi ya juu namba 1 kwa maofisa wa jeshi la magereza yenye jumla ya wanafunzi 102 ni ya kwanza kufanyika chuoni hapo toka chuo hicho kianze kufundisha mafunzo ya kijeshi mwaka 1982. Mtazamaji wa Medani TV, endelea kufuatilia habari zetu katika mitandao yetu ya kijamii ile ya Facebook, Instagram na Twitter.